Nikianzia mbali kidogo, mwanaume ndo mlinzi wa mwanamke.
Naam.
Mlinzi sio tu kwamba kwa ajili ya hatari zingine kwamba sijui akivamiwa na jambazi, lakini ni mlinzi katika nyanja zote, hasa kwenye upande wa afya. Mwanaume ni muhimu akawa mlinzi wa mwenza wake, na ndio maana tunazungumza habari ya ujauzito, tunasema tunazungumza kwa wote, kwa maana ya kwamba vitu vingi vinatakiwa vikamilishwe na mwanaume, mwanamke yeye awe ni wa mwisho. Kwa mwanaume anatengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya mazingira ya mama mjamzito huyu pamoja na mtoto aliyepo tumboni kuwa salama. Kwa hiyo hii inawahusu wote, mwanaume na mwanamke. Na kwa sababu mtoto akizaliwa wote tuna enjoy. Mwanaume ndo wa kwanza kupost.
Okay, sawa. Tufahamu sasa hizo dalili za hatari kwa mama mjamzito ni zipi?
Okay. Dalili za hatari kwa mama mjamzito zipo nyingi. Mojawapo ni swala la kichwa kuuma kupita kawaida. Unajua swala la kichwa kuuma kupita kawaida, watu wengi wamekuwa wakichukulia kawaida maumivu ya kichwa, anameza tu panado, anaendelea na maisha mengine.
Ndio.
Lakini swala la kichwa kuuma kupita kawaida huwa ni la hatari zaidi, kwa sababu mara nyingi ukiona mtu ana kichwa kinauma kupitiliza, mara nyingi huwa ni dalili ya kwamba pressure ya damu imepanda. Manake pressure ya damu ikipanda huwa inasababisha maumivu ya kichwa. Kwa maumivu ya kichwa yakipitiliza, yakipita kawaida, huwa ni dalili ya hatari, kwa sababu mtu akiona maumivu ya kichwa yamepitiliza, maana inawezekana pressure ikapanda, na pressure ikipanda huwa ina madhara mengine zaidi. Nafikiri huwa mnasikia kitu kinaitwa kifafa cha mimba. Kwa maana yake kama pressure imepanda itapelekea kichwa kuuma, ndio dalili ambayo mama ataiona, kwa sababu yeye hawezi kujipima pressure, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo yeye akiona kichwa kinauma ni dalili ya hatari, kwa maana yake inaweza ikapelekea kupata kifafa cha mimba, na kifafa cha mimba nafikiri ni hatari, kwa sababu inaweza ikapelekea mtoto tumboni, inamwathiri moja kwa moja mtoto tumboni. Mtoto tumboni anaweza akafariki au kupata damage zozote. Kwa ukiona kichwa kinauma kupita kawaida, tunashauri wahi kituo cha kutolea huduma za afya. Kwa wahi kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi, tujue kwa chanzo cha maumivu ya kichwa ili tuweze kuona tunakusaidieje. Na kikawaida mtu akipata kifafa cha mimba, maana yake inabidi ujitahidi upambane kwa namna yote kuweza kutoa kiumbe kilichopo tumboni kwa ajili ya usalama, kama umeshindwa kuicontrol pressure, maana yake inabidi uicontrol pressure mapema kabla haijafikia kwenye kifafa cha mimba.
Na kwa dalili hii ya kichwa kuuma ni kwa ujauzito wenye umri gani au ni kwa mtu yeyote mwenye ujauzito wa muda wowote? Kuna specific muda hapo?
Ya, ni kwa mtu yote ambaye ni mjamzito, kwa sababu tunasema hivyo mara nyingi ni ujauzito ukishafika kuanzia wiki za 28, kwa maana nikisema wiki 28 ni kuanzia miezi 7, si ndio?
Okay.
Kwa sababu tunazungumzia in terms of week. Kuanzia wiki 28 kwenda mbele huwa ni hatari zaidi, lakini tunazungumza tunashauri kwa mwanamke mjamzito kwa umri wowote ule wa ujauzito, akiona maumivu ya kichwa anazidi awahi hospitali, lakini asilimia kubwa madhara huwa ni kwa wale kuanzia wiki ya 28 kwenda juu. Wiki ya 28 ambayo ni sawa na miezi 7. Kwa hiyo nikisema wiki ya 28 wengine watu wasielewe.
Okay. Ndio.
Ni yes, ni sawa na miezi 7.
Sawa sawa. Dalili nyingine ni ipi?
Dalili nyingine ya hatari ni mtoto kupunguza kucheza. Ili ujue kama mtoto kiumbe kipo hai tumboni, si ndio? Ili kujua mtoto kama yupo hai, maana yake tunategemea kuona movement za mtoto, mtoto kucheza. Kwenye hili swala, kwenye hiki kipengele watu wengi wamekuwa wanalipuuzia. Unakuta mtoto amepunguza kucheza kabisa, yeye ametulia tu anaendelea na shughuli zake, yeye sijui biashara zake na nini. Lakini unakuta siku anavyokuja kukumbuka kuja hospitali ni wakati ambao mtoto ameshaacha kabisa kucheza. Kitu ambacho huwezi ukafanya nini ukarudisha, kwa sababu tunazungumzia kama awai mapema. Akiona tu mtoto amepunguza kucheza, awai mapema ili tuweze kuona namna kumsaidia kwa ajili ya kurudisha uhai. Kwa hili swala mara nyingi tunashauri mtu, wengi wanashindwa kupima pia mtoto amepunguza au ameongeza au anaendelea kucheza kama kawaida. Mara nyingi huwa tunashauri wajawazito wawe na kinotebook au kidaftari ambacho kitamsaidia kupima jinsi ya mtoto anavyocheza.
Okay.
Huwa tunashauri mtoto akicheza mara moja aweke alama, akicheza mara nyingine tena aweke alama. Ikifika angalau saa 6 usiku anaweza kafanya nini? Akazijumlisha zile doti alizoziweka wakati ule mtoto anacheza. Akijumlisha anaweza kujua kama leo mtoto amecheza mara ngapi.
Kama mtoto amecheza mara kadhaa, basi ana note. Na kesho pia vile vile mtoto akicheza anaweka alama, mtoto akicheza anaweka alama, jioni anajumlisha, ili kwamba siku nyingine ikipungua kutoka kwenye kawaida aliyoizoea ile. Maana kama alikuwa anacheza kwa siku tuseme labda alikuwa anacheza mara 20, si ndio? Unakuta saizi amecheza labda leo mara 10. Kwa lazima ujiulize kuna nini kimetokea. Kwa hiyo ukishaona mtoto amepunguza vile kucheza, basi unafanya nini? Unawahi kituo cha kutolea huduma za afya, na pale unakuwa umegundua kirahisi, kwa sababu ulikuwa unafanya nini? Una note mtoto akicheza. Ila wengine hahesabu leo mtoto amecheza mara ngapi, kesho hajacheza, hafuatilii. Na mara nyingi hapa watu wako busy na uchumi, kwa hiyo wanasahau kufuatilia afya zao.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Na kikawaida kwa mtu asiyefahamu, mtoto anatakiwa kuanza kucheza akiwa na huo ujauzito ukiwa na umri gani?
Kikawaida mtoto anaanza kucheza kuanzia wiki ya 20 kwenda juu.
Mhm.
Yes.
Sawa sawa. Tuendelee na dalili nyingine.
Dalili nyingine ya hatari ni kutokwa na damu ukeni. Kutokwa na damu ukeni. Mara nyingi mtu akishakuwa amepata ujauzito, kwenye ile kawaida ile ya kupata hedhi ya damu ya mwezi, tunasema period, maana na period ndio imekuwa maarufu.
Mm.
Okay.
Huwa period inakoma kwa sababu matokeo ya period ni kwamba yai, maana mwanamke yai limezalishwa, limepevuka, lakini halijafanya nini? Halijawa fertilized. Kwa maana baada ya kukomaa lakini halijawa fertilized, basi linatoka nje kama uchafu. Ndo matokeo ya period.
Sawa sawa.
Kwa yai likishakuwa limekuwa fertilized, maana inakuwa kuna kiumbe ambacho ndio kinatengenezwa kile kijusi. Baada ya hapo mtu hatapata kawaida yake ya hedhi ya period. Kwa wakati wa ujauzito ukiona damu inatoka ukeni, maana ni dalili ya hatari. Na mara nyingi ukiona damu inatoka ukeni, huwa ni dalili ya ujauzito kuharibika, hasa chini ya wiki 28. Kwa Tanzania chini ya wiki 28 mtoto akitoka inakuwa ni ujauzito umeharibika.
Okay.
Kwa hiyo ukiona dalili kama hiyo, ndio uwahi kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini pia namna ya kukusaidia. Unakuta mtu amefanya shughuli nyingi mno ndio zimepelekea dalili ya hatari ya kutoka nini ujauzito. Kwa akija kwetu tutamshauri namna ya kufanya nini ya kukiokoa kile kiumbe kama hakijafika stage ya mwisho ya kufanya nini ya kutoka. Lakini kama imefika stage ya mwisho basi, lakini tunashauri mtu akiona damu zinatoka awahi mapema kituo cha kutolea huduma za afya.
Mhm. Dada, tukusikie na wewe. Kuna dalili gani nyingine ambayo ni hatari kwa mjamzito?
Dalili nyingine ya hatari kwa mama mjamzito, kuvimba miguu.
Mm.
Mama mjamzito hatakiwi kuwa ana uvimbe kwenye miguu. Hiyo ni dalili ambayo inapelekea kuwa na kifafa cha mimba.
Lakini hiyo si huwa inaonekana kama ni kawaida kwamba akiwa mjamzito lazima avimbe miguu. Kumbe sio kawaida.
Sio kawaida.
Okay.
Mama kuvimba miguu sio kawaida, maana hiyo inapelekea kuwa na dalili ya hatari kuwa na kifafa cha mimba.
Mhm.
Lakini pia dalili nyingine ni kuona maluelue.
Mm.
Maanake amezungumzia hapo ukiwa na kichwa kuuma.
Ndio.
Kwa hiyo kichwa kikiuma zaidi unaweza ukakuta akawa anaona maluelue, yaani akiangalia hapa anaona kama watu wawili wawili.
Mm.
Hiyo ni dalili ya hatari. Akiona hivyo anatakiwa afike mapema kituo cha afya.
Okay.
Okay.
Na kuna zile huduma za kwanza mtu ambazo anaweza akajisaidia mwenyewe labda kabla hajafika hospitali. Inawezekana pia kulingana pia na mazingira yetu katika jamii zetu pia labda ni mbali au kuna namna yoyote ile ambayo inamfanya asiweze kufika hospitali kwa haraka. Kuna namna ambayo anaweza akajisaidia, mfano kwenye ishu ya kuvimba miguu au dalili hizo nyingine ambazo mmezitaja.
Kwa dalili hizo ambazo tumezitaja, mama akiwa mjamzito anatakiwa tu kufika kituo cha afya au kuonana na mtoa huduma aliyopo karibu ili aweze kumpa msaada. Maana kwa dalili kama hizo kwamba hawezi kupata msaada akiwa nyumbani au kwa nani, lazima afike kituo cha kutolea huduma za afya.
Sawa sawa. Zimeisha dalili?
Ndiyo.
Okay, sawa. Tunaweza kuendelea na mengine, si ndio?
Ndiyo.
Kuna hili ambalo limekuwa eh?
Lio la ujauzito bwana. Lio la ujauzito lakini.
Aha, kwa tuna amani ndugu yangu. Dada wa makamu. Yes. Mara kadhaa mmekuwa mkisisitiza sana kwamba mama akiwa mjamzito anapohudhuria kliniki ni muhimu sana pia awe na mwenza wake. Kwa nini kuna umuhimu huu?
Mama akiwa mjamzito tunasisitiza awe pamoja na mwenzi wake, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tutawapa elimu, tutawafundisha. Lakini pia mbali na hapo kuna vipimo ambavyo tunaweza tukachukua kwa baba pamoja na kwa mama ambavyo vitamsaidia kumlinda mtoto asipate shida, kwa sababu wale wakiwa wawili wote manake kuna ile wataendelea kushirikiana. Nikisema kushirikiana sijui tuna
Kushiriki tendo.
Yeah.
tendo la ndoa.
Okay. Yes.
Kwa hiyo lazima tujue hali zao za afya wote wawili, baba na mama, ili kuweza kumkinga yule mtoto.
Moja kati ya sababu ambayo imekuwa ikitajwa wanaume kuwa na mwamko mdogo kuongozana na wenza wao kliniki ni kwa sababu ya kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Je, ni kweli mnapima tu maambukizi au na magonjwa mengine?
Tunapima maambukizi lakini pia na magonjwa mengine kama kaswende.
Naam.
Ndio.
Na ikitokea huyu mwanamke mjamzito hajakuja na mwenza wake, mnampa huduma au hapati huduma?
Tunampa huduma lakini tutamuelimisha madhara labda atakayopata kama yule baba hatapima, hatahudhuria kliniki, lakini huduma atapata.
Okay, sasa leo natamani pia tuzungumze kwa sababu binafsi umelizungumza.
Yes.
Mwanaume apewe tu faida nyingine ukiachana na hiyo ya kwamba watakuja kupima ili wajue afya zao. Ni kwa nini mwanaume aongozane na mwenza wake au mke wake kuja naye clinic?
Aongozane na kuja naye kliniki kwa sababu elimu tutakayempa wakiwa wawili, endapo mwanamke atashindwa, yani baba atakuwa ni yeye atakuwa atabeba ule mzigo kumsaidia yule mama kwamba leo tuliambiwa tuende kliniki na leo utapewa huduma 1 2 3. Sasa kama baba hatashiriki, manake ile mimba itakuwa tu ni ya mama, baba haelewi chochote kwa sababu ile elimu amepata mama peke yake na yule baba hajapata. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kushiriki katika kulea ile mimba. Sasa
Okay.
Okay.
wanatakiwa walee wote wawili.
Sawa sawa, yes.
Naweza nikaongeza hapo.
Karibu sana.
Swala la mwanaume kushiriki kwenye huduma za kliniki, faida yake mojawapo ni kwamba mama kama amesahau baadhi ya vitu, baba atakuwa ni reminder yake, anakuwa anamkumbusha.
Sawa sawa.
Na kuna watu pia tusibishe duniani, kuna watu pia ni wazembe, automatically wapo hivyo.
Okay.
Anaelekezwa hiki anapuuza. Kwa kama akiwa wameshiriki wote kwenye ile elimu, ni rahisi mwanaume kuwa nini, kuwa ndo msimamizi wa kuhakikisha yale yote aliyoelekezwa anafanya nini, anayafuata. Lakini pia pamoja na mwamko mdogo kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wamekuja na wenza wao, huwa tunajitahidi pia kuwapa kipaumbele cha huduma.
Sawa sawa.
Mtu akija na mwenza wake, hata kama wewe ulikuja peke yako ulitangulia, huwa tunatamani tuwape huduma wale kwanza ambao wamekuja na mwenza wake, ili tunajua mwanaume ana majukumu mengi.
Oh.
Kwa mwanaume ambaye atakuja na mwenza wake kliniki mapema, atakuja kliniki huwa anapewa huduma mapema ili aweze kuondoka mapema. Yes.
Okay.
Sawa sawa.
Mimi nitarejea kidogo kwenye namna jinsi ambavyo mmetueleza na kutuelimisha juu ya dalili za hatari. Kuna baadhi ya dalili za hatari zimekuwa zikijitokeza na kuna dalili ambazo zimekuwa zikijitokeza watu hawafahamu ni dalili za hatari, na matokeo yake akina mama hawa wakishirikiana na watu wengine ambao ni wasaidizi wao wamekuwa wakitafuta na kuzitumia dawa za kienyeji. Zina madhara gani? Na hili lipo, na kama lipo mnakutana nalo na mnakabiliana nalo vipi?
Mimi nitaunganisha hapo kwenye hilo swali kwamba kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikampelekea huyu mjamzito labda kuharibu ujauzito wake au kuweka ujauzito wake katika hali ambayo si salama.
Asante.
Labda vipi ambavyo hatakiwi kuvifanya akiwa katika ujauzito.
Asante. Tukianza na swali la kwanza la matumizi ya dawa za kienyeji, nafikiri ni moja ya kitu ambacho leo ilikuwa lazima tukisisitize.
Ndio.
Kumekuwa na tamaduni zile za toka zamani zile, watu wanapenda sana kutumia dawa za kienyeji, mara nyingi wanaita dawa za wepesi. Unajua wale wazee wetu wa zamani, wakina bibi wale, mara nyingi wana zile dawa wanasema ni dawa ambayo itamfanya mtu ajifungue kwa haraka.
Okay.
Wao wanafikiri wanaepuka ile swala la mtu kukaa muda mrefu leba kujisubirishia. Lakini zile dawa mara nyingi huwa zinachofanya zenyewe zinaenda kumminya mtoto kule tumboni.
Katika kumminya mtoto kule tumboni, mtoto huwa ana tabia ya kukosa hewa. Mtoto akikosa hewa, maana unahatarisha uhai wa nani? Wa mtoto.
Kwa mtoto.
Ndo zile huwa zinapelekea, kuna zile unakuta operesheni za ghafla, tunafanya operesheni za dharura zile, kwamba unakuta mtoto alikuwa salama tumboni kila ukipima, lakini akishakuja akapewa zile dawa, unakuta mapigo ya moyo ya mtoto yanazidi kupungua, kwa sababu tuna ile range ya mapigo moyo ya mtoto.
Mm.
Mapigo ya moyo ya mtoto tumboni huwa hayatakiwi kupungua 120 kwa dakika.
Mhm.
Kwa hiyo ya range kwenye 120 hadi 160. Kwa hiyo yakiwa zaidi ya hapo au yakawa chini ya hapo ni hatari kwa uhai wa mtoto, anaweza kafariki muda wote. Kwa hiyo ukiona mapigo ya moyo ya mtoto yamepungua, inabidi tuanze kukimbizana wapi? Kupeleka kwenye operation. Sasa kwenda operation muda wa kujiandaa ule na nini, kwa hiyo kama ukichelewa kidogo tu hapa katikati mtoto anaweza akafanya nini? Akapoteza maisha. Ndio maana tunakataza sana matumizi ya dawa za kienyeji wakati wa ujauzito. Lakini kwenye swali la pili la
Kwamba mambo gani yanaweza kupelekea ujauzito kuharibika?
yes. Mara nyingi masuala ya ujauzito wengi wana changamoto hawachagui dawa. Mara nyingi kuna dawa ambazo ndio maana dawa mara nyingi nakwambia tumia kulingana na maelekezo ya nani?
Ya daktari.
Ya daktari. Kuna baadhi ya dawa ukizitumia zenyewe wakati wa ujauzito huwa zina matokeo tofauti. Inaweza kaenda kuharibu uumbaji wa kile kiumbe. Kwa dawa zingine maana wakati wa uumbaji zinaweza kuharibu uumbaji. Ndio zinatoka watoto amefeli kitu fulani, labda viungo havijakaa sawa, au anakosa kitu fulani.
Okay.
Lakini pia kuna dawa ambazo zenyewe zinaharibu kabisa ujauzito unatoka.
Mm.
Kwa hiyo tunashauri watu wengi wasiende kununua dawa pharmacy huku kwenye maduka ya dawa bila kupitia kwa daktari.
Okay.
Zina madhara sana na mbaya zaidi, kumbuka kule duka la dawa watu wanafanya biashara. Tumekuja na muda mwingine unakuta ujauzito bado haujaanza hata kuonekana. Na kile ndio kipindi cha msingi wakati wa uumbaji. Unajua ujauzito ukiwa mchanga ndio kipindi cha uumbaji.
Ndio.
Maana sio kwamba siku ile mtu amepata ujauzito pap mtoto anakuwa na kichwa sijui ana miguu na nini. Hapana. Uumbaji huwa unaendelea taratibu kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo unakuta wakati wa ujauzito ukiwa mchanga vile, mtu amekuja duka la dawa tumbo halionekani. Kwa hiyo mtu sio rahisi kugundua kama mjamzito. Kwa hiyo dawa yoyote anayotaka anampa. Lakini ni vizuri ukapita kwa daktari ukajieleza kila kitu na tusifiche. Ukijieleza kila kitu ni rahisi mtu kujua dawa gani inakufaa, dawa gani haikufai. Kwa sababu unaweza ukashangaa kwenye shida moja kuna dawa zaidi ya 4. Kila dawa ina level yake. Wakati wa ujauzito dawa fulani hatumii, anatumia dawa fulani na yenyewe itamsaidia. Lakini pia kuna yale majukumu makazi tunayofanya.
Okay.
Kuna zile kazi nzito sana zile. Wakati wa ujauzito tunashauri mtu asifanye kazi ngumu sana zile. Wanasema nini? Strenuous work. Makazi magumu sana yale huwa mara nyingi anahatarisha ujauzito. Ndio maana mtu ukiona ana dalili za ujauzito kutoka huwa tunampa complete bed rest, yaani kwamba afanye nini? Apumzike. Unajua ukisimama muda mrefu sana ule uzito wa mtoto unakuwa una nini? Unasukuma pale kwenye njia. Kwa kama njia ya yule mama haijakaza, si ndio? Inaweza mtoto akatoka. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tunampa muda wa kufanya wa kulala. Akilala maana uzito wa mtoto unakuwa hauelekei chini. Si ndio?
Okay.
Yes.
Naam. Sawa, mimi nina maswali mawili na ningependa kidogo yapate ufumbuzi. Wakati dada yangu akijitambulisha hapa aligusa kwamba yeye pia ni mkunga, si ndio eh?
Ndio.
Yeah, mmekuwa mkilaumiwa sana na baadhi ya akina mama ambao wanapitia kipindi cha ujauzito. Wengi wamekuwa wakisema kwamba wakija kliniki mna maneno makali sana, lakini pia muda wa kujifungua mna maneno makali sana kwao, na mambo haya kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakiwakatisha tamaa na muda mwingine kuwasababishia matatizo mbalimbali ya kiafya. Ni kweli mna kauli ngumu au mna maneno makali?
Sijazingatia kuhusu maneno makali, labda ni kutoa tu elimu, lakini kuhusu kwa lugha, zile lugha kali, kuna kipindi kile ambacho mama anatakiwa kujifungua na wakati anapojifungua, unajua ile akili uchungu ukiwa mkali, manake pale mama akili yake pale sio ye mwenyewe ambaye anaitumia, manake ana maumivu makali, lakini pia anatakiwa atoe mtoto kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo pale inabidi wewe hautaki kumpiga wala kufanya nini, lakini unamwelekeza fanya moja mbili, na kabla uchungu, yani ukipoa, unatakiwa kumwelekeza Tutafika hatua ya kwenda kujifungua, hatutaweza kusikilizana kwa sababu utakuwa na maumivu makali. Kwa hiyo utafanya 1 2 3, kila nitakachokuelekeza nitaomba ufuate, kwa sababu huyu mtoto unamtoa wewe kwa nguvu zako, sio mimi ambapo nitamtoa, lakini mimi nitakusaidia ili uweze kufanyaje kujifungua mtoto wako na akiwa vizuri mzima. Lakini unakuta inafika wakati yule mama si ana uchungu mkali, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi utumie tu mbinu zozote, lakini unajua pale wakiwa na uchungu mkali yeye hatumii akili yake na hautaki kutoa mtoto, maana tukizubaa pale wakunga ndo unaweza kusababisha mtoto akatoka akiwa na akili timamu au akatoka akaja akawa na zile hatua ambazo yani mtoto anatakiwa shingo iwe imekaza, lakini shingo iko pale pale, kwa sababu mtoto akitoka hapo hapo anatakiwa alie. Anavolia kuna viashiria kule kwenye moyo, kuna mishipa ambayo itafunga, lakini asipolia manake hapo ndio tayari ubongo wake unakuwa unafanyaje, unaanza kuharibika hapo hapo. Kwa hiyo ndo tunakuaga hapo, lakini sio una kwamba tunawapiga, lazima uwe mkali kidogo ili kumsaidia, lakini sio kumpiga.
Okay. Okay, lakini mnakuwa wakali kwa maana ya maneno makali kidogo.
Sio kumtukana.
Lengo ni kumsaidia.
Na wala sio kumtukana wala kufanya nini, lakini inabidi tuwe upambane ili mtoto yule atoke akiwa hai na yule mama atoke akiwa hai,
Lakini
Sawa.
wote.
mnakutana mkiwa katika wards hizo, mnakutana na labda wakunga wenzio. Si ulikuwa ni nini? Wewe ulipokuwa una nini? Wewe.
Si
Vitu kama
Hamna
ulitaka mwenyewe.
zinatokea.
hizo lugha, hamna, sio kwa sasa tunajua kabisa yule mama akiwa katika hali ile hatumii ile akili yake. Maanake ana uchungu mkali. Ukisikia uchungu mkali na ni pale ambapo na akili yake inakuwa
Sawa. Hilo ni la kwanza. La pili ni hili. Sera ya afya inazungumza kwamba mama mjamzito anatakiwa kupata huduma ya matibabu bure, lakini pia mtoto chini ya miaka 5 matibabu bure, na mzee wa kuanzia miaka 60 na kuendelea matibabu bure, si ndio?
Ndio.
Asante. Hapa kwa mama mjamzito, hii bure inatafsiriwa vipi? Kwa sababu yapo malalamiko ya baadhi ya wananchi wanasema labda kwa mfano anafanyiwa operation anatakiwa achangie pesa na ni pesa nyingi kidogo ambazo zinashtua. Ikoje?
Mama akiwa mjamzito kipindi cha kujifungua na operation ni bure, anapata bure.
Kabisa. Na ndicho kinachofanyika.
Ndicho kinachofanyika, lakini kama maanake unaweza kukuta dawa hazipo pale, ila huduma ni bure, lakini dawa unakuta pale zimepungukiwa, kuna baadhi zipo, baadhi hazipo. Unafanyaje?
Okay, kwa mfano dawa zinaweza kufikia 150,000.
Sijazingatia hilo, sijafuatilia.
Eti brother,
Naam.
likoje hili?
Kama unavyosema ni kweli huduma ya kujifungua huwa ni bure na ndivyo sera inavyosema.
Yes.
Lakini kinachotokea ambacho nime experience ni vile unakuta baadhi, kwa sababu dawa maana ili uende operation kuna baadhi ya dawa, si ndio?
Yeah.
Kwa dawa zile zinazohitajika kabla ya operation zinaweza zikawepo, zingine zikakosekana. Zile zinazokosekana maana mtu anaelekezwa kwa hapa nazungumzia kwenye uhalisia wa kituoni kwetu, si ndio?
Sawa sawa.
Zile zinazokosekana basi anaelekezwa duka la dawa pale, kuna duka la dawa pale pale kituoni, mtu anaenda kuzinunua. Na mara nyingi zile dawa sidhani kama huwa zinazidi hata 60,000, sidhani kama huwa zinazidi pale. Dawa za kabla ya kujifungua sina figure exact, lakini hazizidi 60,000, sidhani kama zinazidi 60,000. Kwa habari ya kwamba mtu analipia afanyie operation hiyo, hapana.
Moja kati ya malalamiko ambayo yapo ya baadhi ya watu ni kutoka kwenye kituo cha afya ambacho nyinyi mnafanya kazi, kwamba ili mtu aweze kupata huduma za matibabu na hasa mama mjamzito anapaswa kuchangia.
Yes.
Kwa mfano hiyo ya 150,000, mtu alizungumza clear kabisa kwamba alifika pale akawa kupata huduma na ikaonekana anatakiwa afanyie operation, akaambiwa atafute 75,000 ya kwanza, lakini pia akaambiwa atafute 75,000 ya pili. Akiuliza vizuri hapati maelezo yanayojitosheleza. Na ndio maana tukahoji kwamba je, hii bure inatafsiriwa vipi?
Okay. Hilo lalamiko nafikiri pia nimelipata.
Yes.
Nafikiri kuna timu ambayo imeundwa inafuatilia, inachunguza hilo swala. Kwa nafikiri asilimia kubwa kama watu wamelalamika au mimi Mimi huwa natamani sana, mimi nimekuwa nikitoa elimu kwa watu kwa sababu mara nyingi mimi nikipita huwa napita sana naongea na watu, huwa nawaambia mara nyingi hela unavotoa hakikisha unapewa nini, risiti.
Naam. Yeah, nisipopewa risiti huo ni ujanja ujanja.
Kwa hata huyo akiulizwa risiti sidhani kama anayo.
Hana.
Kwa ndicho ambacho nadhani, kwa sababu timu ya uchunguzi ipo inaendelea, tusizungumzie sana, lakini kwa utaratibu wa kituo, maana mimi nazungumzia utaratibu wa kituo. Utaratibu wa kituo hamna malipo wakati wa kujifungua.